Ambacho kinaitwa Nola Masharika, na sasa anasimama Shekhe Shaban Abdallah kutoka pale Arusha, fanya tafadhali mashkura wa maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi fi samai arshihi wa fil ardi sultanihi wa fil bahri sabilihi wa fil jannati naimihi wa fil nari iqabihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha risalatahu wa adda al-amana wa sana'a al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Qala Allah ta'ala fi muhkam kitabihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال المصطفى صلوات الله عليه وسلامه: اغدوا عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتهلك. أيها الأعزاء، أوصيكم أولا ونفسي وإياي بتقوى الله. Ama hakika watukufu wa Islamu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile napenda kuwatakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye leo ni sababu ya umma huu uliokusanyika. Watu wametoka safari za aina mbalimbali, watu hawahesabiki, lakini wamekuja kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kila aliyekuja, kila aliyenyanyua mguu wake, kila aliyetoka nyumbani kwake akaja kwa sababu ya Mtume Muhammad, Allah atamlipa badali na badali. Ndugu zangu, nimesimama si kwamba ni mtaalamu sana wa kuzungumza. Kwa sababu gani nazungumza haya? Hadhara hii ina mashehe wakubwa wakubwa, ina wanawazuoni waliotoka sehemu za aina mbalimbali. Tena imetangazwa hadhara yetu hii ina karne moja kama na zaidi, miaka 105, si mchezo. Lakini vile vile kuna mashehe hapa, wakina Sheikh Ridwani walezi wetu hao, kuna akina Sheikh Nuru, kuna Sheikh Muharram, kuna mashehe wengi ambao nashindwa hata kuwataja kutokana na daraja zao, kutokana na elimu zao, lakini wote wamekuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, makusudio ya kukusanyika hapa, turudi pale Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnamwamini Allah kisha mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, tukiwa na lengo la kwamba ogopeni yaliyoharamishwa na Mungu. Usije ukaelewa kwamba waambiwa muogope Mungu kwa maana uwe mbali na Mungu. Hapana, kaa mbali na yaliyoharamishwa, jikurubishe na yale yaliyotakwa na Allah. Huko ndio kumwogopa Allah Al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini vile vile Allah akaendelea kusema walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad. Allah akatumia ismu mausuli ma qaddamat lighad. Na afikirie kila kiumbe, kila mwanadamu ni kitu gani amekitanguliza kwa sababu ya maisha yake ya akhera. Ametanguliza nini kwa sababu ya kulazwa lahadi? Wewe umetanguliza nini kwa maisha mapya ambayo kuna siku wewe utahama utakwenda kaburini? Umetanguliza kitu gani? Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya ndugu, tunawaombea dua, tunawataja mashehe, maulama wakubwa wakubwa walioelekea akhera. Wewe na mimi utakuja kutajwa kwa sababu zipi? Ndio pale Mtume aliposema kullu bunu adaman satakunu haditha, kila mwanadamu itabaki historia, kila mwanadamu itabaki historia. Wa khairul haditha man taraka alkhaira, na bora ya historia ni yule mwanadamu aliyeacha historia bora, atatajwa kwa mema, atakumbuka kwa mema kutokana na maisha aliyoyafanya katika mgongo huu wa dunia. Ndugu zangu, kukusanyika huku na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo mimi naweza nikasema ni sunnatul muakkada. Kwa sababu gani? Walikuta kwa Mungu na walikuta kwa Mtume Muhammad. Mungu anasemaje kwenye hili? Ukiangalia katika kuna sura ile, sura gani ile Allah aliposema wa bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sura Yunus, sura aya 58, Yunus 58 kama sitokosea. Aya hii ukitembea vizuri, Mungu anasema wa bifadlillahi, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kaangalie tafsiri zote, fadhila pale utakuta ni Qur'ani. Wa bifadlillahi, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, utakuta ai Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fabidhalika, kwa sababu ya hiyo Qur'ani na kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, falyafrahu, waumini furahikieni vitu hivyo, kwa maana mfurahikie kwa ajili ya kuipata Qur'ani na mfurahikie Mtume Muhammad kwa sababu ndio kaisomesha Qur'ani. Tena akasema kuvifurahikia vitu viwili hivyo ni bora kuliko mtakayoyakusanya miongoni mwa mali za dunia zote. Kuifurahikia Qur'ani, kumsoma Qur'ani, kumwangalia Mtume Muhammad, kumsoma Mtume Muhammad, kumswalia Mtume Muhammad, hili ni jambo bora kuliko dunia na vilivyomo. Wataka nini zaidi ya hayo? Wataka nini kiumbe? Allah asema hivi, tukimwangalia Mtume Muhammad asema rahama anfu rajuli dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, adhalilike mwanadamu. Tafsiri wanatufundisha, adhalilike kiumbe yoyote yule ambaye ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha hajamtakia rehema, kwa maana hajamswalia. Kwa hiyo ukisikia Mtume Muhammad, wajibu wa wewe na mimi ni kusema sallallahu alaihi wasallam, na ndio kazi tunayoifanya hapa. Tunataja nashidi za aina mbalimbali, watu wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko ndani ya aya, tuko ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, nikumbushe kitu kimoja. Mashehe wanakwisha, wanawazuoni wanakwisha, tusomesheni watoto. Ndio pale Mtume aliposema ughudhu aliman au mutaalliman au mustamian au muhibba wala takunil khaliqa fatuhlika. Hadithi imekuja hivyo. Au pia ukasema kun alima, baada ya kusema ughudhu alima, wakasema kun alima au mutaallima au mustamia wala takun alkhamisa fatuhlika. Daraja la kwanza Mtume anasema Kuwa mwanawazuoni, kunul alima, yani anta kunul alima, wewe kuwa mwanawazuoni, kwa maana uwe mjuzi, na ujuzi unaokusudiwa hapa ni ile ilmu al, angalau ujue swala yako, ujue udhu wako, ujue tohara yako. Kuwa mwanawazuoni daraja la kwanza. Umekosa kuja kuwa mwanawazuoni, basi kuwa mwanafunzi. Ugudu aliman au mutaalima, kuwa mwanafunzi. Hapa twakumbushwa wote tutakiwa tusome, tuisome elimu ya dini, tuijue akhera. Kama tutakosa daraja la kuwa mwanafunzi, basi waje mustamia, tuwe wasikilizaji na kutumia mambo haya. Unasikiliza halafu unachukua unakwenda kutumia, ni darasa hilo pia. Kama hatutokuwa kitu cha kwanza na cha pili na cha tatu, basi tuwe ni muhiba, tuwapende wanawazuoni, wanawazuoni tuwapende, wanawazuoni tuwaheshimu. Wanawazuoni ndio waliobeba, kwa sababu ni mawarithi wa Mtume Muhammad. Alulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ndio mawarithi wa mitume. Kama tutakosa daraja zote hizo, kuwapenda hatuwataki wanawazuoni, kusoma hatutaki, kusikiliza hatutaki, kuwa mashehe walimu hatutaki. Ndiyo Mtume akasema wala takunil khamisa fatuhlika, msije mkawa miongoni mwa kundi lile la tano mtaangamia. Ndugu zangu, tumalize kwa hadithi moja kutokana na muda. Sheikh Nuru sikuchoshe na mashehe wote msiwachoshe. Turudi kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man ahana khamsatan khusira khamsa. Angalia hadithi hiyo, man ahana khamsatan khusira khamsa, yoyote anayedharau mambo matano humpatikania yeye hasara ya vitu vitano. Yoyote anayedharau vitu vitano basi yatampatika au vitampatikania yeye hasara ya mambo matano. Naomba mtegee sikio, twende moja baada ya jingine. Awalan, kitu cha kwanza Mtume asema man istahaffa bil ulamai, asema khasira din, yoyote anaowadharau wanawazuoni, anaowadharau mashehe, anaowadharau walimu wanaomsomesha, itampatikania yeye hasara ya kutoijua dini yake. Kama tuwadharau hawa wakina Sheikh Nuru, wakina Sheikh Diwani na mashehe waliojaa tuwadharau, basi hasara inayotupatikania sisi ni kuto kuijua dini yako, kwa sababu ili mtu akupe kitu chako lazima umpende. Ili wewe mtu yaani umpe kitu chako lazima umpende. Sasa shaka unamtaka kusomesha, humtaki mwanazuoni kusomesha, hicho ni cha kwanza. Thania, kitu cha pili, Mtume asema waman istakhafa bil umarai khasira dunya wal akhirah, yoyote ambaye anawadharau viongozi wa kidunia, viongozi wa serikali, humtaki mwenyekiti wa mtaa, humtaki mkuu wa wilaya kupatia huduma, ndio umepata hasara. Kwa hiyo hapa kwa vile.